Nataka leo tukajifundishe kuhusu hekima ya maisha. Hekima ya maisha. Unapokuwa kijana unahitaji hekima nyingi ya maisha, kwa sababu challenges ziko nyingi sana katika maisha. Kwa hivyo tunajifundisha hekima ya maisha, na kitu cha kwanza ambacho nataka tukaweze kuangalia ni kuweza kujua unaishi mahali gani. Kitu cha kwanza ili ukaweze kupata hekima ya maisha ni lazima ujue unaishi dunia ya namna gani. Ile dunia unayoishi ni dunia ya namna gani? Kitu cha kwanza uelewe unaishi dunia ya namna gani. Na hapa Bwana wetu Yesu Kristo anarudia mara si moja. Kiangalia Yohana mlango wa 8 kifungu cha 44, tunamuona Bwana Yesu anasema akizungumza na Mafarisayo. Haya ni maneno Bwana Yesu alikuwa anazungumza na Mafarisayo, akiwa anazungumzia wamezungukwa na kufinikwa na roho ya aina gani. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo. Bwana Yesu hapa alikuwa anazungumza na Mafarisayo ambao walikuwa wanampiga vita. Bwana Yesu anawaambia kuhusu njia ya sawa. Mafarisayo wanampiga vita na kumteta ili asiendelee na huduma yake. Na ndiposa akawaangalia akasema, ninyi baba yenu ni shetani nyinyi, na kama vile huyo shetani alivyo muuaji, na ninyi pia mna roho za uaji. Na kama vile shetani alivyo muongo, na ninyi pia muna roho hiyo hiyo ya uongo. Mpaka Bwana Yesu anasema shetani anaposema uongo anasema lugha yake, yaani kabila ya shetani ni kusema uongo. Sasa nataka nikaweze kuanzia hapa ili tuangalie hekima ya kuishi duniani. Tunaishi katika dunia ambayo shetani ameitawala, na maandiko yanasema hivi. Twende katika, tukiangalia katika Waefeso mlango wa 2 kuanzia kifungu cha kwanza, inasema tunapookoka huwa tunatolewa, tunaokolewa kwa hiyo system, kutoka kwa hiyo system. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo muliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za mili yetu, tulipotimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao. Kwa hivyo, kwanza kama vijana, nataka tukaweze kuelewa ile dunia tunaishi. Tunaishi katika dunia ambayo imekaliwa na kushawishiwa. Dunia inaishi katika misukumo na mitindo ya kishetani. Hivyo ndivyo dunia ambayo inavyoishi. Tuangalie tena katika Warumi Tuanzie kuanzia kifungu cha 20. Tunafanya introduction kwanza tuelewe ni nini au ni roho gani au ni ushawishi wa aina gani uko duniani. Romans chapter 1 from verse 20 mpaka mwisho hapo ambao ni 32. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu. Okay. Tuanzie verse 19 ili tuanze paragraph, eh? Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Sasa tunaona tulikuwa tunaangalia Ibilisi, sasa tunaangalia watu. Nataka muone vitu viwili. Vifungu vya kwanza vinazungumzia kuhusu hii dunia imekaliwa na shetani ambaye ni baba wa uongo, tena ni muuaji. Halafu hii sehemu ya pili tunaangalia mtu ambaye amekaliwa na hiyo roho ya Ibilisi ni mtu wa aina gani? Tuanzie verse 21. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao wafuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao. Kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakikisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele. Amina. Tunaona Mungu aliangalia wanadamu na wanadamu wakaamua kufuata tamaa zao, wakaamua kufuata fikra zao, wakakataa mashauri ya Mungu. Kwa hivyo hii dunia tuko nayo, tunamuona shetani ana influence dunia, shetani ambaye anajaza uongo na mauaji kwa hii dunia. Halafu tunamwangalia mwanadamu, majirani zetu ambao tuko nao, watu ambao tunaishi nao, ambao wamemkataa Mungu, ambao wamekataa mashauri ya Mungu. Na kwa sababu wamekataa mashauri ya Mungu, naye hivi ndivyo Mungu anafanya kwa hao watu majirani zetu. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Hii inazungumza kuhusu lesbianism. Hiyo kifungu ya 26 ni kuhusu lesbianism. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao. Hii nayo inazungumza kuhusu gays. Tuko pamoja wanafunzi? Verse 26 inazungumzia kuhusu lesbianism. Verse 27 inazungumza kuhusu gays ambayo wamejaa sahihi. Na kama alivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya. Wamejawa na husuda na uwaji na fitina na hadaa.
Watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiotii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba wayatendao hayo wamestahili mauti, wanatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nao wayatendao. Nataka mwangalie wanafunzi, ukiangalia vifungu, si ndio inafanyika duniani? Tuko pamoja? Unaona mambo yale ambayo tunayaona saa hii duniani hayaanzi leo. Lesbianism, gayism, fitina, chuki, mauaji, magombano, masengenyo. Maandiko yanasema haya yanatokea kwa mtu ambaye amemkataa kuwa na Mungu katika fahamu zake. Mtu anapokataa kuwa na Mungu katika fahamu zake, yaani mtu anapokataa kuongozwa na sauti ya Roho maishani mwake, haya mambo hawezi kuyaepuka. Na ndio leo tunaona dunia imejaa takataka hizo zote. Na si hiyo tu, hata sahii sasa tukienda 2 Timothy chapter 4 au tuanzie chapter 3 alafu tuende chapter 4. 2 Timothy chapter 3 from verse 1 alafu tutakwenda 2 Timothy chapter 4. Nataka tuangalie ile dunia unayoishi ni dunia namna gani, halafu tuangalie ile hekima ambayo tunapaswa tuwe nayo ili tukaweze kuokoka kutokana na haya maudhi. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Alafu hatari kubwa zaidi ya hawa watu, kifungu cha 5 kinasema wenye mfano wa utauwa, lakini wakiikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Ukiangalia verse 6 anasema sasa vile ambavyo zinaa zinakuwa encouraged. Kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi, wakijifunza siku zote, ila wasiweze kabisa kuufikilia ujuzi wa kweli. Tunaangalia environment yetu ambayo tuko nayo, tunaishi sahihi. Hii dunia ambayo tunaishi inatafsiriwa na vitu hivi vitatu, kwa sababu hiki cha nne cha mlango wa 4 bado ni nyongeza ya mlango wa 3. Hebu tusome ndio tuzungumze kidogo. 2 Timothy chapter 4 from verse 1. Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakaye wahukumu walio hai na waliokufa kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno, uwe tayari wakati kufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Verse 3. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, Na ndio sahihi kuna dini nyingi potovu, dini ambazo zinazungumza kifungu alafu hicho kifungu kinapinduliwa kwa mtu ambaye haelewi, anadanganyika. Tunamuona shetani alimjaribu Yesu kwa vifungu vya maandiko na akawa anavipindua vile vifungu. Hata Hawa alipinduliwa maneno ya Mungu yale amezungumza. Ukisoma vile Mungu alimwambia Adam na vile shetani alimwambia Hawa akisema hivi ndio Mungu alisema, sivyo. Kwa hivyo nakuta katika dunia ya siku ya leo ambayo ninyi muko na sisi tuko, inasema maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio tafiti. Nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzingatia hadithi za uongo. Tunarudi pale pale katika maandiko ambayo inasema shetani ni muongo na baba wa huo uongo. Tumesoma katika John 8:44. Na tunaona katika dunia ya leo pia madhara hayako tu katika ile dunia tunayoishi ya majirani, ya schoolmates, ya workmates, ya family, lakini nasema hata katika kanisa kutainuka wahubiri ambao wanapotosha maandiko, halafu kutakuja washirika ambao wanapenda hayo mafundisho mapotovu kwa sababu hawataki kweli. Tunatembea pamoja wanafunzi? Sasa utawezaje kuishi katika hii dunia? Kwa sababu ndiyo dunia ambayo sahii sisi tunaishi, si dunia ile ya kina baba na kina mama ambayo walikuwa wana heshima nyingi. Ilikuwa ni watu ambao wanaheshimiana kijamii, wanaheshimiana kimajirani, unakuta watu wanaishi vizuri. Lakini leo hii dunia ambayo tunaishi sisi vijana ni dunia ambayo haya maandiko yote tumeyasoma yanatafsiri dunia ambayo tunaishi. Sasa mimi kama kijana nitaishije? Nitawezaje kushinda katika hii dunia? Mambo mawili. Kitu cha kwanza, tukaweze kushikamana na Mungu. Shikamana na Mungu. Kitu cha kwanza, shikamana na Mungu. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Naomba nisome katika Mithali 29, au kabla nisome hiyo Mithali 29, au twende hapo tu kwa sababu tutatulia hapo pia. Let's go to Psalm 29 verse 18. Ina vitu viwili hapo. Kuna vitu viwili vinazungumzwa. Kwa sasa nitazungumzia cha chini, alafu nitakuja cha iko A na B. Iko A na B, hiyo verse 18. Pasipo maono watu huacha kujizuia. Alafu part B, bali ana heri mtu yule aishikae sheria. Unaona, neno la Mungu ni baraka kwetu. Kiswahili inasema makosa, inasema ana heri. Kizungu inasema he is blessed. Amebarikiwa mtu yule ashikae neno la Mungu. Maandiko kwingi nasema amebarikiwa, amebarikiwa. Hii inasema pia happy, lakini amebarikiwa. Ukiangalia dunia hii ambayo tunaishi, shetani ameikalia, na shetani ni baba wa uongo. Shetani ni muuaji. Mimi nimezaliwa na baba na mama, wazazi ambao walipozaliwa walikuwa hawajui Mungu. Wewe the same. Na hata kama ulizaliwa na wazazi ambao wanasema wameokoka, lakini hawakuwa na ufahamu wa kiungu kama inavyopasa wawe nao.
Kwa hivyo sote tunaanguka katika territory ya satanic influence, ushawishi wa kishetani, kwa sababu unakuta wazazi wengi shawishi zao nyingi, misemo yao mingi, imani yao nyingi, misingi yake na chanzo chake ni ushetani, ni tamaduni za kidunia, ni ibada za kidunia, ni miondoko ya kidunia, ni misemo ya kidunia. Sasa ili tukaweze kuepukana na uongo wa shetani, ni lazima tulijue neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio inasema pasipo maono watu huacha kujizuia, bali ana heri mtu yule aishikaye sheria. Maishani mwako nataka uelewe vitu hivi. Wewe kama kijana unakuwa katikati ya dunia ambayo it is heavily influenced by satanic system. Na ndiposa kwa nyinyi ambao mna simu za touch screen, ukienda kwa YouTube, ukienda kwa Facebook, mambo mengi ni nudity. Unaona wasichana wako uchi, unaona mambo ya inakuwa encourage ni mambo ya zinaa, na unakuta fake news ni nyingi na watu wanafurahia fake news. Ile bombardment ambayo iko ya uongo na zinaa iko kila mahali, na hata kama wasema sitaki kuona, unalazimishwa kuona kwa sababu unaona pop-up message inakuja na inatangaza mambo ya uovu. Sasa this is the world we are in. Tuko pamoja? Nataka kwanza uelewe uko kwa dunia gani. Sasa kitu cha kwanza ambacho ni lazima ukaweze kukishikilia ili kikuokoe na hiyo mazingira ni sheria ya Bwana, ni neno la Bwana. Na ukienda Zaburi 110 kifungu cha 10 anaeleza vizuri hii part ambayo tumeizungumza hapa. Psalm 100, 111 verse 10. Zaburi 111 kifungu cha 10, kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima, wote wafanyao hayo wana akili njema, sifa zake zakaa milele. Unaona, kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima. Kwa nini kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima? Kwa sababu hii, dunia hii shawishi yake kubwa ni satanic system, na shetani ni muongo na baba wa uongo, na shetani alikuwapo kabla mwanadamu aumbwe. Kwa hivyo shetani anajua mambo ya mbinguni, yale ambayo aliyaona akiwa kule, na pia ana history ya mwanadamu. Saikolojia yake kuhusu mwanadamu iko very high. Shetani ana hekima nyingi, anajua weakness za mwanadamu ziko wapi, anajua anaweza kumtega mwanadamu namna gani. Kwa hivyo anaweza kushawishi watu wengi kwa mara moja, kwa sababu ana experience tangu Hawa mpaka leo ya kudanganya wanadamu. Kwa hivyo mimi nikiwa nimezaliwa katika hii dunia, kitu cha kwanza ambacho nilifanye, nilitafute mtu ambaye anasema kweli na hasemi uongo, naye si mwingine ni Mungu. Haleluya! Na ndiposa nasema kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima. Kama unataka hekima, kumcha Bwana. Sikiza Mungu anasema nini. Tunashukuru kwa wazazi ambao wametufundisha njia za Mungu, wametufundisha njia za heshima, lakini unakuta ukitegemea tu hekima ya wazazi wako au hekima ya wakubwa zako peke yake ni hafifu. Maneno hayo Tunaelezewa wazi na Daudi. Twende Psalm 119, Zaburi 119 kuanzia kifungu cha 97, tunaonyeshwa ya kwamba hata kama tuna wazazi wazuri wanatushauri, lakini hekima yao ni punguani. Time tukimbilie neno la Mungu. Pia neno la Mungu litatusaidia kuona kama haya ambayo wazazi wetu wanatupatia ni ya kweli, haya ambayo wakubwa zetu wanatupatia ni ya kweli. Nataka nianzie verse 97. Tunamwona Daudi anasema, sheria yako naipenda mno ajabu, ndiyo kutafakari kwangu mchana kutwa. Maagizo yako hunitia hekima kuliko adui zangu, kwa maana ninayo siku zote. Adui wa kwanza ni shetani, lakini unapokuwa mtu wa kupenda neno lake Mungu, unapata hekima kuliko shetani. Alafu anasema verse 99, ninazo akili kuliko walimu wangu wote, maana shuhuda zako ndizo nizifikirizo. Kuna wakati mmoja nilipokuwa shule ya theolojia, mwalimu wa theolojia alifundisha mafundisho mapotofu, na nikanyosha mkono nikamwambia mwalimu, hiyo unasema hailingani na maandiko hiyo. Alikuwa amefungua maandiko ya kitabu ya mahali fulani ya Wagalatia, akasema watendao matendo haya. Hebu tusome tu, nione vile niwaonyeshe vile the twisting of scriptures. The twisting of scriptures. Tukianzia, wacha tuende verse 19. Verse 19 akasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, kwamba watu kama hao wa mambo kama hayo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Sasa the twisting ikaja hapa. Tuko shule ya theolojia, kumbuka. Anasema sasa nataka muelewe haya maandiko. Imesema watu wafanyao haya mambo yote hawataurithi ufalme wa Mungu. Haikusema hawataingia mbinguni. Nasikia system. Pastor Ondieki akaanza kusema haikusema hawataingia mbinguni, imesema hawataurithi ufalme wa Mungu. Kwa hivyo ukiishi hivi wewe utakwenda mbinguni tu, lakini urithi utapewa. Sasa nikiwa sasa mimi nimekuja hapa na ndio nakuta wakati mwingi nikizungumza, wakati mwingine mtu anasema ninaingilia wachungaji. Siingilii wachungaji, ninafundisha vitu ambavyo vinafanyika katika makanisa. It is a theological school. Na mwalimu nikamnyoshea mikono, nikamwambia nenda kitabu cha Ufunuo, nenda kitabu mahali fulani, nenda mahali fulani, hayo mambo yanasemaje? Asema ndiyo, huko inasema mambo mengi, hata Ufunuo yenyewe inasema watu watendao kama haya ziwa la moto ndio kwao. Wewe pastor, mwalimu bora anasema hivi. Akasema hapana, utaingia lakini hutarithi tu. Nikamwambia mwalimu, siandiki hizo notes kwa sababu you are a liar. Nilimwambia hivyo. Mimi hupenda kuambia watu wazi, kwa sababu kifungu kimoja huwezi kukitetea wakati Biblia lote linalani hayo maisha na kuyahukumu. Wewe una deal na kifungu kimoja. Na wala nilipokuwa ninapinga hiyo, Wale wanafunzi wenzangu wakasema, wewe sikia nikwambie, huyu ni mwalimu na sisi tuko hapa tunafundishwa hapa, hii ndivyo maandiko yanasema. Nikasema na huko wengine mbona kuna pinga yale maneno huyo anasema? Kwa hivyo hapa turudi kwa hii somo yetu sasa. Tunamwangalia nani? Tunamwangalia Daudi. Anasema maneno gani hapa? Ilikuwa nimefika verse ngapi? Verse 99. Ninazo akili kuliko wakufunzi wangu. Mkufunzi ni mwalimu. Maana shuhuda zako ndizo nizifikirizo. Kuna tofauti ya mwalimu na mafundisho. Hasa dunia ya leo ina watu wengi ambao wanajiita ni wahubiri, ambao wanajiita ni walimu wa theolojia, lakini wako kama huyu mwalimu wangu wa theolojia. Na nashukuru Mungu nilikataa, nilisema siandiki. Akafundisha, akaniambia unajua utafeli wewe kama hautafuata hii. Nikamwambia hata nikifeli hiyo somo yako bado Mungu ameniita nitahubiri tu. Na nashukuru Mungu katika hiyo shule nilikuwa wa kwanza, zote nilikuwa wa kwanza. Sikuandika hizo noti zake na nikawa wa kwanza na nikapata zawadi ya number 1. Tunatembea pamoja. Kitu cha kwanza ambacho nikikusaidie uwe na hekima, tamani neno la Mungu kama kijana. Hii dunia ambayo unaishi, kwa majirani zako wamepotoka, makanisani si yote, makanisa mengine ni mazuri, na ndiposa hata hapa tunaonyana, tunafundishana, maanake hapa ni pazuri. Haleluya. Lakini nataka tu uwe na tahadhari. Tahadhari yako ni kwamba haimaanisha kwamba mtu ameshika Biblia anasema kweli. Ndio Mtume Paulo, sorry, si Mtume Paulo, bali maandiko anasema katika Matendo ya Mitume inasema the Bereans, watu wa Berea waliposikiza mhubiri amehubiri amefundisha, wakachukua Biblia, wakati ilikuwa ni wanaita the scrolls, wakaangalia waone kama huyu haya anayosema ni kweli au ni uongo. Tuko pamoja? Kwa hivyo kila wakati unaposikiza mwalimu mhubiri anahubiri, kakae uangalie haya amezungumza yanalingana na maandiko, kwa sababu kitu cha kwanza ambacho nikikupatia hekima ni wewe uwe mwanafunzi wa hilo neno. Usitegemee tu mwalimu anayekufundisha maandiko, kwa sababu usipoelewa na maandiko, kuna mtu atakuja ambaye ana hayo maandiko akupoteshe. Na huyu Daudi hasemi tu ana akili kuliko walimu wake, bali kifungu cha 100 anasema ninao ufahamu kuliko wazee, kwa kuwa nimeyashika mausia yako. Nimeiepusha miguu yangu na kila njia mbaya, ili nilitii neno lako. Napenda hiyo. Nimejiepusha miguu yangu na kila njia mbaya, ili nilitii neno lako. Sio nitii maneno ya wazee, sio nitii maneno ya waalimu, sio nitii maneno ya wanathiolojia. Hao wote wana heshima zao, sote tuna heshima zetu. Lakini ninapokufundisha, na ndiposa ninapenda kila wakati hapa kutoa maandiko mengi ili upate kuwa na nafasi ya kustadi. Unaangalia uhakikishe, je, haya maneno ni kweli? Kwa sababu upotovu ni mwingi. Kuna wengi wanajua maandiko na hawakuokoka, ni wapotovu, ni wajumbe wa shetani. Twende kitabu cha Mathayo mlango wa 4. Tunaangalia mwalimu mmoja hapo wa Biblia ambaye alikutana na mwamini na akataka kumpotosha kimaandiko. Mathayo mlango wa 4 kifungu cha kwanza kuendelea. Kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa.
Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Shetani alipoona Yesu ameanza kupatia maandiko, naye akaona ampatie maandiko. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa. Unaona, dunia ya leo ukianza kumkotia mtu maandiko akikujua uko nayo, naye sasa atakutafuta katika hayo maandiko. Ndio unahitajika uwe mwanafunzi wa neno kama Daudi alivyokuwa mwanafunzi wa neno. Watu wa dunia wakati mwingi watakuletea mitego mingi, na wakikuona we ni mtu ambaye unajua maandiko, sasa shetani atatafuta mtu ambaye naye amebobea kama huyu ambaye mwalimu wangu wa theolojia. Just imagine unaenda shule, ulipie shule, alafu anayesimama ni mwalimu wa theolojia aliyepotoka, alafu wewe haujui maandiko, si unaona meza kila kitu. Lakini hapo nashukuru Mungu nilisaidia wengi, lakini wale wengine sikuweza kuwasaidia, kwa sababu walikubaliana na huyo mwalimu. Kwa hivyo tunaona shetani akamwambia Yesu, ikiwa ndiyo mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukinisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Tuko pamoja wanafunzi? Unaona vijana, you've got a long way to go. Na hii dunia ambayo mko nayo sahihi, kuna mafundisho mengi kwa YouTube. Kuna wahubiri wengi kwa YouTube. Na hao wahubiri wanasema kila wanachotaka kwa sababu kuna freedom ya kudanganya watu kupitia YouTube. Sasa unapoangalia YouTube, unapoangalia TikTok, unapoangalia mahali popote, either unaangalia something educative, kwa sababu kuna vitu vingi vizuri tu kwa YouTube, kwa TikTok, viko vingi vizuri vya hekima nini. Hakikisha unavipima na neno la Mungu. Haleluya. Kwa sababu uongo umepambwa sana siku hizi na maandiko. Tena uongo umepewa kipaumbele na wale ambao wanajiita wanadini lakini ni wapotovu. Maandiko yanasema siku za mwisho. Turudi pale nikimaliza hii point. Turudi katika 2 Timothy chapter 4. 2 Timothy chapter 4 from verse 3. Kumbuka ninawafundisha hekima ya maisha. Nimesema kwanza nataka uelewe unaishi mahali gani. Tumeona unaishi katika dunia ambayo shetani ameweka system yake ya uongo ya kudanganya watu. Na hii system ambayo shetani ameiweka, ameweka kiasi ya kwamba mpaka religion, amechukua dini ya Ukristo akatengeza dini yake ya Ukristo, halafu akapotosha hayo maandiko. Ndio nimekupatia mfano mmoja tu wa ile andiko ambalo limepotoshwa namna hiyo. Na Mtume Paulo anasema verse 3, maana utakuja wakati watakapo yakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia waalimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. It is this time now. Ninawaomba muwe kama Mfalme Daudi.
Mfalme Daud alimeja na neno la Mungu. Tunarudi sasa katika Zaburi, nimalizie hiyo point ya kwanza. Zaburi 119, tumekuwa tumefika kifungu cha 100. Acha tumalizie vile vifungu vingine nataka tuviangalie. Kwa hivyo tunaona ili uepuke ushawishi wa kishetani na udanganyifu ambao shetani ameweka wazee wa miji, wazazi, waalimu na kumbe ni watumishi wake. Ili uwashinde hao ni lazima ufanye kama Daudi alivyofanya. Anasema verse 101, nimeiepusha miguu yangu na kila njia mbaya ili nilitii neno lako. Hiyo ndio inakuokoa. Neno la Mungu litakuokoa na kila njia mbaya, si hekima ya si ushauri tu wa kila mtu. Sikujiepusha na hukumu zako, maana wewe mwenyewe umenifundisha. Mausia yako ni matamu sana kwangu kupita asali kinywani mwangu. Kwa mausia yako najipatia ufahamu, ndiyo maana naichukia kila njia ya uongo. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Nimeapa nami nitaifikiliza kuzishika hukumu za haki yako. Maneno haya, wacha niachie hapo. Ndiyo Mungu alisema, nimemuona mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya yote nitakayomwagiza. Mtu anayeupendeza moyo wa Mungu si mtu ambaye anatafuta tu nipe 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 na hutaki kumtii. Mtu anayependeza moyo wa Mungu ni yule ambaye anatafuta wisdom, anatafuta advice, anatafuta mashauri ya Mungu akaweze kuyaishia. Turuke verse 111. Psalm 119 111, Daudi anasema shuhuda zako nimezifanya urithi wa milele, maana ndizo changamko la moyo wangu. Hallelujah. Let the word of the Lord be your joy. Neno la Mungu liwe furaha yako. Kama kijana, ninaomba liwe furaha yako. Ninakumbuka mimi nilipokuwa sasa nimeamua kabisa kumuishia Mungu nikiwa kijana, nilisema ninataka nifundishwe neno ili nisidanganyike. Ninataka nilijue neno la Mungu ili nisipotoshwe na wanadamu, nisipotoshwe na wahubiri waongo, na nililisoma. Nilikuwa na Biblia la Kizungu NIV. Nilisoma Genesis to Revelation, Genesis to Revelation, nikaanza kufanya summary yangu. Unajua kwenye Biblia huwa kuna summary ya hapa juu kuhusu hicho kitabu kinahusu nini. Nikatengeza summary yangu ya vitabu vingi kwa Biblia mpaka nikawa kama nataka kuangalia inasema nini, siangalii wale wengine wame summarize namna gani, naangalia my own summary kuhusu that book. Na hiyo nilikuwa nimeifanya kabla niende theological school, na ndiposa nilipoingia theological school, huyo mwalimu alipata kazi kubwa, kwa sababu alikuwa na uongo mwingi, kwa sababu ako pale kwa mshahara wengine tu. Anasema hivi, anaenda ninamkotia huku na ana quote scripture ile, akiangalia zimegongana. Mwisho huko darasani, huyo mwalimu akawa anafundisha, walikuwa ni wawili by the way, anafundisha alafu anasema let's listen to our teacher, another teacher Yusuf, what do you say? What do you say? Sasa ikawa atafundisha alafu aseme Yusuf, wewe unasemaje na wewe? Hebu tupatie mtazamo wako kwa namna gani? Kwa sababu nilikuwa nimetamani. Kwa hivyo hii point number 1 ninaomba muishike sana. Tumeelewa wanafunzi? Uongo uko kila mahali. Uongo uko nyumbani kwenu, kwa sababu kama mtu hakuokoka atatetea imani yake, atatetea tabia zake, Na anaweza kuzipatia maandiko mpaka wafikiri kama ni kweli. Uongo uko mashuleni, uongo uko maeneo ya kazi, uongo umekaa katika vikao vya mtaani, uongo umekaa kwa internet. Sasa utawezaje kuwa na hekima ya kushinda yote? Neno la Mungu likaweze kukaa kwa wingi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Acha nisome kifungu ya mwisho alafu tuangalie point number 2 ambayo ni muhimu sana. Sasa neno la Mungu likiwa maishani mwako, sasa utaweza kufanya hii ambayo inazungumzwa hapa 2 Corinthians chapter 10 verse 3 to 5. 2 Corinthians 10 verse 3 to 5. Hii silaha ya thus says the Lord hauwezi kuitumia kama haujaweka neno la Mungu ndani yako kwanza. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Sasa hii silaha ya thus says the Lord ambayo ndio Bwana Yesu alitumia, hauwezi kuitumia ukapiga uongo kama neno la Mungu haliko ndani mwako. Daudi anasema neno lako ni taa ya miguu yangu. Ninawaomba vijana nao nisikiliza hapa na popote pale, usiwe mjinga kiroho. Usiwe Mkristo ambaye neno la Mungu nalisikia tu kanisani au nalisikia tu kwa vinywa vya wengine wanapohubiri. Kaa kama Daudi. Neno la Mungu liwe furaha yako, liwe tamanio lako. Ninasema tena, hiyo mimi ilinisaidia katika ujana wangu. Majaribu yalikuwa mengi, si uongo. Majaribu ya vijana ni mengi. Unatafutwa kijana kwa kila njia, lakini unapolishika neno la Mungu litakutetea. Haleluya, litakutetea. That is point number 1. Tunazungumzia kuhusu hekima ya maisha. Hekima ya kwanza ya maisha kama kijana, it's a long journey ambayo unaenda. Ni lazima neno la Mungu liwe ndani mwako. Neno la Mungu lifanye makao. Usisomewe na mtu, lisome, litafakari. Daudi anasema litafakari, lifurahie. Unajua kuna wengine ambao, kuna mmoja alikuwa anasema mimi kama nasumbuka sana siwezi kulala, nachukua Bible. Nikianza kusoma tunasikia kusinzia. Alafu hata anafurahia hiyo. Nasema Bible inanisaidia nipatie usingizi vizuri sana. Hapana, huo ni ugonjwa. Tena ugonjwa mkubwa wa kiroho. Na unakuta kuna watu wengi ambao akishika Biblia ameenda tayari. Kama kuna wengine ukisema tuanzeni kuomba, watu wanasema ameni, amelala. Huo ni ugonjwa wa kiroho. Ukiona watu wakisema tuombe, wakianza kuomba wewe unalala, wewe ni mgonjwa wa kiroho. Ukianza kushika Biblia, ukitaka kusoma unalala, wewe ni mgonjwa wa kiroho. Wakati mnaangalia mafundisho, mumeangalia vichekesho, mumeangalia kila kitu, mafundisho yakianza labda kwa TV au labda mahali popote, wewe waanza kushikwa na usingizi. Yaitwa usingizi au usingizi? Usingizi. Hiyo inamaanisha wewe ni mgonjwa wa kiroho. Hizo ni dalili za wagonjwa wa kiroho. Tafuta tiba haraka sana, kataa hiyo hali, na kama una hiyo hali sahihi, ikatae kwa jina la Yesu. Amen. Point number 2 ambayo itakupatia hekima ya maisha ni hiyo. Turudi hapo katika Mithali. Mithali 29 kifungu cha 18.
Tumedeal sana na point ya B, point B. Nataka tudili na point 1. Pasipo maono watu huacha kujizuia. Maono. Wewe kijana, Mungu anakuangalia safari yako ndio unaanza. Wewe si mtu wa kuotaota, wewe ni mtu wa maono. Unahitajika uwe mtu wa maono. Maono ni nini? Where am I going? What is my destination in life? Unataka uweje? Unataka uishi maisha gani? Ni lazima uwe na hayo maono, kwa sababu maono ndiyo ambayo yanakupatia mwelekeo wa maisha. Vision gives you direction. Naweza kuandika hiyo. Maono yatakupatia mwelekeo. Vision gives you discipline. Maono yatakupatia nidhamu. Na maono yatakupatia changamko la maisha. You'll be determined in life. Maono yanaondoa uvivu, yanaondoa kuvunjika moyo. You always be determined in life. Anasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Unaenda wapi? Wewe kama kijana unaenda wapi? Kwanza kama unatafuta kazi, usiandike ukasandike ukaulizwa unataka kazi gani namna gani? Any, any, any. Ukisema any haupati kwa sababu hata hujielewi. Jiamini. Mimi natafuta kazi kwa hii kampuni. Wataka kazi gani? Any. Kwisha, wewe umetoka wewe. Ukiulizwa wataka kazi gani, unasema ile kazi unataka, unawaambia nina ujuzi huu kama iko. Sasa wacha hao wakuambie kwa sasa haiko, lakini kuna fulani ataretire, ingia hapa alafu utapata. Wewe unaandika nataka kazi kama iko. Ipi? Yoyote tu. Yoyote tu. Wewe haujakuwa serious, hauna maono, hauna mafikirio. Nasikia nyama mnatafuta kazi. Acheni huo msemo kusema any, any umefutwa kazi tayari. Lazima uwe na maono ya maisha yako. Maono yanakupatia mwelekeo. Au hauwi kijana ambaye unaenda tu anyhow, unaishi unajiishia vyovyote. Kama ni mitindo imekuja uenda nayo, kama ni slang za mtaani zimekuja wewe uko nazo, kama ni wapi, yani kila upepo wa ujana na kubeba. Hapana, maono yana nguvu ya kupatia mwelekeo, na unakataa kabisa kutoka katika mwelekeo wako. Ndipo inasema pasipo maono watu huacha kujizuia, kwa sababu unajua kama hauna maono hauna sababu ya kuishi. Tukasema tena maono inakunidhamisha. Maono inakunidhamisha. It gives you discipline. Discipline, yani sasa kusema hivi, muda wako unauhakikisha unautumia kwa faida. Discipline ama nidhamu inakufanya masaa yako huyatumii bure bure, nguvu zako hauzitumii bure bure. Discipline inakufanya ahadi zako unazithamini, mipangilio yako unaithamini. Yaani mtu ambaye yuko disciplined ana maisha ambayo yana mwelekeo, yana makusudio, na kila siku kuna kitu atafanya cha faida ya kujenga maono yake. Haleluya. Kwa hivyo kama kijana usikae tu, hapana, usikae tu. Angalia ni nini ninaweza kuwa najishughulisha nacho, kwa sababu kesho yako ni ya muhimu sana. Unaweza kusema sasa ni kweli, lakini mimi nimemaliza secondary school au nimemaliza university, sijapata kazi, sijui nifanyeje. Study, kusoma hakuishi. Ile Pale moyoni vile unatamani. Na nashukuru Mungu kwa hizi simu siku hizi. Zitumie hizi simu, zitumie sana, zitumie kwa faida yako. Wewe unasikia ni profession gani unatamani ufanye? Siku hizi kuna shule ambazo haulipii isipokuwa unachununua bundles. Kama unataka kusomea kitu fulani, kama una mzigo wa kitu fulani, usikae tu bure unaangalia vitu vya TikTok na kucheka. That is wastage of time. Ni nini ambacho moyoni mwako unatamani kuwa? Unaangalia kama unataka ufuge kuku, nasema mimi nataka nifuge kuku za mayai. Unaenda kwa kuku za mayai. Watu wengi wanafuga, wamekuwa mamilionea kwa kufuga kuku za mayai. Sasa bali ukae na vichekesho, wewe una study vile kuku zinafugwa, dawa zake ni nini. Unaangalia labda unataka uwe mkulima wa kitu fulani, au unataka uwe fundi wa kitu fulani. Juzi nilikuwa naangalia carpentry work, joinery work. Nikawa naangalia vile wamerahisisha mambo ya carpentry, nikawa na study, nasema tanunua vyombo vyangu mimi, kumbe naweza fanya hivi na nikafanya hivi. Sasa kama akili zangu nasema mimi nataka kuwa carpenter, badala ya kuwa tu nikae kwa kile kichache. Ukisema carpentry work, unapewa darasa, unaangalia, una pause, unafanya vile umeonyeshwa, mwisho unakuwa fundi hata hukufundishwa na mwingine. Ile mambo ya fundi ya welding, mambo ya kusonga, mambo ya kushona, nenda kwa YouTube. Free school. Nasikia wanafunzi, free school. Wacha kupoteza muda wako na vichekesho ni vya watu ambao wanakula pension kama hujui. Nawe huli pension, hata credit tunamwambia dadi nipatie za credit. Ninawaambia ukweli, hizi drafu vichekesho ni za watu wanakula pension. Kwa hivyo wanacheza, nimekufunga, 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 alafu anaulizana namna gani zako zimeingia wewe? Bado zangu bwana, wamechelewa kweli. Anachukua, anakuja wanacheza. Lakini wewe ambaye ndio life unaanza, tilia maanani maono yako. Mimi niko hapa, ninaitwa mwalimu wa neno. Nafanya nini? Nina study. Mimi saa yote nina study. Hawa watoto wangu wanajua. Mimi nikienda kwa YouTube, ninaangalia walimu ambao wamekuwa mbele zangu, wamefanya huduma vizuri, hao ndio wanawasikiza. Naangalia walifanya nini, wakafanya nini, wakafanya nini. Mimi muda wangu mwingi ninaenda huko tu. Hao ndio marafiki zangu, ninasikiza, naangalia, na ndiposa siishiwi na mafunuo, na ndiposa sisumbuki kuzungumza mambo ya leo vile yanaenda, kwa sababu siko peke yangu. Unaniona hapa peke yangu, lakini hii simu ya siku hizi ni shule. Discipline. Ikiwa umesema ya kwamba leo sitoki, nataka nifanye study ya kitu fulani, niangalie nguo za shonwaje hizi, hizi nguo za waharusi za shonwaje, na unatulia unajificha na simu yako, umeweka bundle ya 3 hours, unasema hizi si za kwenda kula mabuyu wala nini, una study. Tunatembea pamoja wapendwa. Hivi vitu tunawaelezea, na ndiposa nimewaita hapa. Vijana wengi ambao hawana maono wana wasted years. Tuliambiwa ya kwamba unaweza ku retrieve pesa zako zinapopotea, unaweza kuzitafuta ukazipata, lakini time ambayo imeenda hauipati. Kama jana ilienda hukufanya kitu, hiyo imeenda, hauipati tena. Sasa kila saa plan for your life. Mtu wa maono huwa ana ratiba ya maisha yake. Mtu ambaye hana maono hana ratiba ya maisha yake. Unaamka kama kijana, kama vile uliamka jana. Haujui uende kwa Ondiek, haujui uende kwa Grace, haujui uende kwa nani. Pale utakutana ni hapo. Umeenda hivi, utakwenda kwa Ondiek, umekutana na John. John anasemaje? Ah, mimi nenda Kimbule. Basi twende zetu, twende kwa Kimbule. Unaenda. Kesho naamka tena, sasa naenda kwa nani?
Waende kwa fulani wanasonga, waenda geti hapo gumzo, namna gani? Watia story, wasikia umekuwa bored hapa, nende kwa nani? Acha nende kwa Harriet, wewe unatengeza keki, ukaangalie pale anatengeza keki. Haukuenda uangalie ili ujifunze kutengeneza keki, umeenda tu tie story kwa board, unaondoka. Another day spent wasted. Sasa unaona Mungu, naye Mungu ni Mungu. Hebu tuende katika Matendo mlango wa pili uone vile Mungu anafanya vitu. Matendo mlango wa pili kifungu cha 17. Unaona, unapookoka Mungu anaweka vitu viwili tofauti. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu. Watu wote na maisha, watoto kwa watu wazima, roho yangu. Na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Yaani hata Roho Mtakatifu kuja kwake haji ili ya kuoteshe ndoto, ndoto za wazee. Hata mimi sizitaki ndoto, maana sijakuwa mzee. Nasikia dada Joy, sijakuwa mzee. Ninataka maono ya kesho yangu na yafanyaje? So vision unaweza kumwomba Mungu akakupa kama hauna. Maono ya maisha yangu ni gani? Mimi kama kijana, maono ya maisha yangu ni yapi? Mimi kama kijana nataka niweje? Nataka niishije? Ninaomba hivi, don't live another person's copy. Usiishi kama kopi ya mtu mwingine. Hiyo maisha wacha. Mimi napenda kuwa original. Mimi nilikataa kuwa kopi ya mtu. Maono yako ya maisha ni nini? Pursue that. Tuko pamoja vijana? Tafuteni hiyo. Unataka nini? Unaenda shule, utasomea nini? Ni nini unaenda kusomea kule shule? Be ahead. Ni kitu gani ambacho hakuna hapa? Na siku hizi mpaka kuna Chat GTP. Ukifinya hiyo, ukisema nataka somo fulani nielewe, unafundishwa hata kuliko mwalimu wako wa shule. Sasa bali ya kuwa waste your time, kama kuna kitu hauwezi, enda kwa YouTube, enda kwa ChatGPT, ufundishwe kabla mwalimu akufundishe kifungua shule. Hiyo umegain knowledge. Tunatembea pamoja. Ninawafundisha hekima ya maisha. Point ya kwanza ya hekima ya maisha, jua unaishi dunia gani. Unaishi dunia ambayo imejaa uongo, imejaa uovu, imejaa upotovu, si nyumbani kwenu, si kazini kwenu, si makanisani, isipokuwa huo unaijua kweli. Unaweza kupotoshwa na hata wazee wa nyumbani, unaweza kupotoshwa hata na walimu wa makanisani au wa shuleni. Daudi anasema nina akili kuliko wazee, nina akili kuliko walimu, nina akili kuliko maadui zangu, kwa sababu mimi mwenyewe nafurahia kulisoma neno lako. Haya, swali ni muda gani umesoma Biblia wewe? Umekuwa na time ya kusoma Biblia? Usinijibu, jibu mwenyewe, unajua. Sitakwambia simama useme, waweza kusema uongo kaingia dhambini bure. Ni lini ulisema leo nitasoma the book of Matthew na uisome for 3 hours or 4? Ni lini? Ni lini ulisema mimi sasa wiki hii kila saa 10 mpaka saa 12 vile nimefunga shule itakuwa ni kusoma tu Biblia? Ni lini umefanya? Hebu jijibu, jiulize. Na kama hauna wakati wa kusoma Biblia, utajuaje wakati mhubiri wa uongo amesimama anapindua maandiko kama huyo mwalimu wangu wa theology vile alikuwa anapindua maandiko? Hao unapoletewa mahubiri ya uongo utayajuaje? Maandiko yanasema tukiangusha kila kitu kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu na tukiteka nyara kila fikra imtii Kristo. Utajuaje hii ni neno la Mungu na hii ni uongo kama we mwenyewe tayari hauna neno la Mungu? Tunakuta anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa ufahamu.
Many youth are destroyed right now. Naona vijana wametekwa na dunia ya lesbianism, ya gayism. Siku hizi kuna transgender. Nashukuru Mungu sasa hiyo transgender imeanza kupigwa vita. Hata wale ambao walikuwa wanaume wakajifanya wanawake, unajua wanapaka matiti. Hawa hamjaona hii? Wanaume ambao wamefanywa wanawake wamejitahidi mpaka sasa siku hizi nao wanasema wana matiti. Lakini kuna wengine sasa wanajuta, wanalia, kwa nini wamebadilishwa hivyo walipokuwa watoto. Wanasema hawako wanaelewa. Kwa sababu gani? Usipojua mwingine atajua kwa niaba yako. So as youth katika hii kanisa ninahimiza kitu kimoja sana, be a student of the word. Mwambie mwenzako, be a student of the word. Mwambie tena. Sasa maandiko yamesema Roho Mtakatifu akija atawapatia maono. Itakuwa siku za mwisho, asema Bwana Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Kwa hivyo wewe kijana, sote nimeota ndoto, nimeota ndoto. Sawa, waweza kuota, si kwamba huwezi kuota, lakini maono Mungu anaweka kipaumbele kwa wewe kijana. Ikiwa sasa unatamani kuwa na maono na hayajakuwa wazi, omba. Sawa? Nataka niwapatie kifungu cha kuomba, alafu tutakwenda break, alafu turudi tena ili tukaweze kuendelea hili somo. 1 John chapter 5 verse 14. Roho wa Mungu atakuja ili mkaweze kuwa na maono. Sasa we kijana hauna maono. Kazi yako umekuwa unarandaranda hapa kwa rafiki huyu, kwa rafiki yule, mpaka na waste time. Wewe umekuwa time waster na siku haiishi. Kazi nakupatia. Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tuomba chochote, tutajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Kwa hivyo prayer ni muhimu sana. Maono yako, maono ya elimu yako, maono ya maisha yako, maono ya nyumba yako, maono ya biashara yako, maono ya kazi yako, maono ya kipawa chako. Omba, Bwana, nafanyaje? Ninaendaje? Utapata mwelekeo. Tumetembea pamoja. Hii ni kwa faida yako. Nataka mshikie vitu sana. Ukikataa huu ushauri utasema laiti ningejua. Na mimi sitaki hata mmoja aseme laiti ningejua. Nataka kila mmoja aseme ile siku ilinibadilisha. Nitaanza kusoma Biblia kama Daudi alivyosoma Biblia. Nitahakikisha kila siku kuna masaa yangu ya kusoma Biblia kama kijana. Nitahakikisha kila siku nina masaa, kama nina simu ya touch screen, nina wakati wa kuangalia hawa walimu ambao wana ile gift mimi niko nayo, wana yale maono niko nayo, wanasema nini. Unaongeza ujuzi wako. Don't waste your time on TikToks, sarakasi, vichekesho, hizo waachie watu wanaokula nini, pension. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu tunasema ni asante. Asante kwa darasa hili. Bwana, tutie hamu kama Daudi alivyokuwa na hamu ya neno lako. Tuwezeshe Bwana, ili tuwe na werevu kuliko maadui zetu, tuwe na werevu kuliko walimu wetu, tuwe na werevu kuliko wazee, tuwe na werevu kuliko adui shetani, kwa sababu neno lako limekuwa taa ya miguu yetu. Baba, tunatoka break kwa dakika chache ili tukaendelee, tupe kutafakari maneno haya, tukemee, turekebishe ndani ya mioyo yetu, ili Bwana tukaokoke na kukaa bure na kupoteza wakati. Bwana, asante kwa sababu watupenda na ndio maana umetuleta hapa. Kwa Yesu Kristo Mwokozi tunakuomba. Amen. Break time.